Endelea kuwa nasi moja kwa moja, tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuzberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali tunaloliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kwa maoni yako kiangesi ni nini?
Kiangesi ndio sielewi ni nini.
Kiangezi?
I wish ungeniambia ni nini ndo nikujibu poa.
Siwezi jibu kitu ambao sielewi.
Ni kama heartburn.
Na kupigaga kwa kifua hapa ile.
Naona kama vile ni kizunguzungu.
Kwa maoni yangu nafikiria ni njaa.
Shikwa na kiu sana yani.
Kiangazi hizi ni kiangazi.
Tuseme ni uchofu.
Kiangesi yangu inakuja tu pengine kama nimesota.
Kiangazi.
Kuna haja yenye unataka kufanya kiangesi yani.
Wakati ambapo nimeshindwa kujiamulia, sasa ninachukua nafasi ya kuweza kuulizia ushauri kutoka kwa mtu wa nje. Ninapomleta mtu wa tatu, hapo sasa ni kiangezi.
Unajipata pengine uko na stress ama uko na shida tu fulani uelewi inatoka wapi.
Kama jaa.
Huwa unafanya nini unapozidiwa na kiangesi?
Nikiwa na hasira huwa nalia.
Mimi naenda kutafuna maji na kunya.
Huwa na chill tu na relax alafu natoa stress.
Unalala tu.
Tunakunywa maji.
Mazee mimi huwa nakunywa pombe mazee.
Amesema ukweli.
Bakari, wewe ukizidiwa na kiangezi unafanya nini?
Kula tende.
Naangalia filamu za karate. Ati nakula tende. Hayo acha mnene.
Haya, hebu tuambie kiangesi ni nini?
Unajua kwa kweli dawa ya deni ni kulipa.
Ehe.
Na mara nyingi kero la kufuatwa fuatwa bila kupewa pumzi ya kupumua wakati unapodaiwa, hususan wale watu ambao hawataki kulipa madeni, wao ndio kiangesi kinawapata mara kwa mara. Kwa hivyo kiangesi ni kero linalompata mtu kufuatwa na mdai wake mara kwa mara bila hata ya kupata hewa ya kupumua.
Mfano hai hivi majuzi pamekuja kampuni nyingi sana zinakopesha watu kwenye rununu. Unapiga we alafu unaambiwa haya, kabla hujakopesha nipe namba ya mamako, mama mkwe, labda mwajiri wako. Siku zikipita mbili unasikia mama mkwe akupigia simu. Watu wananitishia. Wanasema wewe umekataa kulipa.
Anakuambia mkaza mwana.
Sasa hebu fikiria unapigiwa na mother in law akikuuliza kina nani hao wananifuata? Kwani wewe hupendi kulipa madeni? Ile hisia unayoipata kwa sababu ya kudaiwa, lakini kumbuka hisia hii kwa wengi huja kwa sababu ya nia yao ya kukataa kulipa.
Lakini kuna wale pia ambao ni hatari sana, wanaitwa mashailok. Kwa mfano ukaingia kwenye mtego wao, aisee hunywi maji.
Lakini
na wale wanaweza kukupa kiangesi cha kuua mtu.
Haya, kuna haya malipo ambayo huwa yanayotolewa kabla ya kazi kuanza. Mtu anasema lazima unipatie kiasi fulani cha pesa ndio niweze kuanza kazi hiyo. Kwa Kiswahili tutasemaje?
Inaitwa arbuni au kishanzu. Arbuni ni yale malipo kabla hujaanza kazi. Bwana mimi sikujui wala unifahamu. Kwa hivyo ili nianze hii shughuli, hebu nikatie changu kwanza, nilipe kwanza.
Arbuni au kishanzu.
Arbuni au kishanzu. Kwa hivyo ina majina mawili, ni arbuni au kishanzu. Nilipe kwanza kiasi fulani cha hela ambayo ndio Kiingereza wanaita down payment.
Hata wakati
kwa hivyo nipe down payment yangu alafu na mimi ndio nianze kazi.
Kwenye kandarasi mara nyingi wataita commitment fee. Ile ili usije ukanifaisha kazi ya upuzi. Kwa sababu naweza nkaja alafu ukaniambia lakini nilikuwa na nia ya kuanza hii kazi lakini hela hazijafika. Kama nakutoza 100,000, weka 30,000 hapa. Alafu tuagane kazi ikifika katikati wanipa nusu.
Sawa sawa.
Tuendelee.
Haya, hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe, na nafahamishwa kwamba tuna mtazamaji wetu anayefahamika kama Darius. Darius, hujambo?
Jambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Nawapigia kutoka maeneo ya Kapsabet.
Haya, karibu sana kwenye Longalonga. Munene huyu hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Sawa sawa.
Darius, shule za kwenu zimefungwa, sio?
Naam.
Basi leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yana silabi fu popote, mwanzo, katikati, mwisho. Kama funga.
Naam. Kamilifu.
Mfu.
Chafu.
Futa.
Kumbafu.
Fujo. Fuata.
Jamfu.
Macho fumba.
Fiafu.
Aha. Funga.
Itilafu.
Fundo. Kwenu najua kuna askofu. Sante Darius. Amejaribu lakini.
Jaribu sana.
Amejaribu.
Amejaribu sana.
Hai, Darius bila shaka amejaribu sana.
Naam.
Wamepelekana vilivyo. Lakini
Maneno mengi yafu sana.
Hebu sema lingine maana umerudia rudia.
Afu.
Amerudia rudia alafu akasema Ukishaona unafanya hivi hapo amekwama.
Futa. Futa.
Fumba.
Fukuto.
Mbona unasema lango?
Oh.
Endelea, endelea.
Fulusi.
Ahlan wa sahlan. Oh, tunaendelea ama?
Fumba.
Oh, tunaendelea na fu. Ah, siafu.
Wafu.
Askofu.
Fungua.
Mafumbo.
Sufufu, msifu, mziafu, dhifu.
Kifo. Kifo ni nishatoka basi.
Haya.
Sawa.
Mi nitamaliza na fungate.
Sawa. Endeleeni. Baki wawili fungate.
Oh, mnataka tuendelee na fu bado? Oh, sufufu, Sufufu,
Mimi sishatoka.
Askofu.
Latifu, dhaifu, karafuu.
Nafuu. Nafuu hapana. Ya umbili. Nimeanguka.
Hai. Basi kama kawaida Bakari ameshinda. Sawa tu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo la kizushi. Naomba kina mama msingoje kupatiwa, hata na nyinyi toeni. Nina hoja ya kizushi kuwahusu wanawake na sio utalaleshi, naomba nieleweke. Ni kuhusu vifurushi zawadi kwa wanawake, msingoje kupatiwa, hata nyie nunueni. Wanaume wanalia, nyie ni mikono gamu, huwa mwawakaushia kutoa hela ni ngumu. Mwangoja kununuliwa vitu vitamu vitamu, msingoje kupatiwa, hata nyie nunueni. Si kwamba nawaonea kina dada mwajijua, mnapenda kubania huwa balaa kutoa. Mabingwa wanaumia wamechoka kununua, msingoje kupatiwa, hata nyie nunueni. Sasa fanyeni huruma, zinunueni zawadi kwa mapenzi na heshima, wallahi mtafaidi. Tunangoja takrima ya vipeto vya waridi, msingoje kupatiwa, hata nyie nunueni. Wacheni huo ugumu kungoja kununuliwa, mara mnataka simu na hela kugawanyiwa. Maisha sasa magumu, twaomba kuhurumiwa, msingoje kupatiwa, hata nyie nunueni. Namba si msingoje kupatiwa, hata nyie nunueni. Ama kwa kweli maisha magumu, au unasemaje?
Lakini Bakari sijapenda vile, ni kama ulikuwa
Nilikuwa nikiangalia huku.
ni kama wewe waniangalia mimi.
Hapana, unajua ukweli uliopo ni kwamba kina dada mara nyingi hubana wakitaka kupa.
Sio wote jamani.
Mimi sikusema wote bwana, tafadhali. Ndio maana nikasema na mapema line ya kwanza.
Lakini naona wanaume hapa kwenye studio wanafurahia sana hilo shairi.
Line ya kwanza nikasema mimi sileti kizushi kabisa.
Mimi nitasema tu mambo mawili.
Ehe.
Kuna wiki iliyopita Bakari alisema kina dada wa wachoyo, sababu hulka ya binti mzuri ni uchoyo. Hulka ya binti mzuri ni uchoyo.
Sikuyua.
Lakini ni kweli na mimi leo nakubaliana nao kwamba tumechoka kununua.
Ai.
Ni siku gani unaletewa letewa nao usikie raha kidogo, aletewa letewa.
Vya bwerere, vya bwerere.
Mwanamke kubembelezwa bwana. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.